Romans chapter 8, verse 14 to 17.
Warumi 8 mstari wa 14 hadi wa 17.
Then another one will read for me the Gospel of John chapter 1 and verse 12.
Kisha tutasoma Yohana 1:12.
Amen.
Warumi 8:14 hadi 17 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Yes.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Yes.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Hallelujah. John 1:12.
Yohana
John chapter 1 verse 12.
inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Heavenly Father, we thank you.
Baba, twakushukuru,
We give you praise, we give you all the glory.
twakupa sifa, twakupa utukufu.
We pray that you speak to us again today.
Tunaomba uzungumze nasi tena leo.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Let it come, Lord, with a revelation.
Wacha lije na ufunuo
That as we hear, as you speak once,
ya kwamba tunapozungumza mara moja tutasikia mara mbili.
we shall hear twice. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Mungu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
So last Sunday, we spoke about fatherhood.
Jumapili iliyopita tulizungumzia ubaba.
And this Sunday, we want to speak about sonship.
Na leo tunataka tuzungumzie uwana.
And especially spiritual sonship.
Na sana sana uwana wa kiroho.
And we were taught in the morning about sonship and how we were adopted and how we were delivered from slavery.
Na tulifunzwa asubuhi kuhusu kuwa wana na jinsi ambavyo tulikombolewa kutokana na
Utumwa.
utumwa.
And we became sons of God
Na tulifanyika wana wa Mungu kulingana na neno la Mungu.
as per the word of God. Now, one of the major tests of a believer
Sasa kitu kimoja cha kwanza ambacho muumini hujaribiwa nacho
is the test of sonship.
ni jaribu la wana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We lack fathers today because we didn't have sons.
Tunakosa baba leo kwa sababu hakukuwa na wana.
Because it is from a son
Kwa sababu ni kutoka kwa mwana
that a father comes forth.
ya kwamba baba anatokea.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So, unless you become a son,
Basi japokuwa ufanyike mwana,
then you will never understand the mind of the Father.
basi hautawahi elewa mawazo ya baba.
Why? Because a son and a father, there is a relationship that binds them together.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mahusiano kati ya baba na mama ambayo kati ya mwana na baba, samahani, ambayo inaweka pamoja.
Before Jesus came, we were a people of God.
Kabla Yesu aje, tulikuwa watu wa Mungu.
Hallelujah. We were a people of God.
Tulikuwa watu wa Mungu.
We were created by Him.
Tuliumbwa na yeye.
We belong to Him.
Sisi ni wake.
But we were not sons.
Lakini bado hatukuwa wana.
But after Jesus coming, we were ushered into sonship
Lakini baada ya Yesu kuja, tulikaribishwa kwa kuwa wana.
by adoption.
Wana ambao wamebandikwa.
Hallelujah. Ni kubandikwa. By adoption. Okay. So we were adopted into sonship.
Basi tulichukuliwa tukabandikwa katika kuwa wana.
Now, when you receive Christ as your personal savior,
Basi ukimpokea Yesu kama mwokozi wako,
God does not look and deal with you as his people.
Mungu hakutazami kama watu wake.
Hello? God deals and looks at you as his son.
Mungu hukutazama kama mwana wake.
So every dealing that God deals with a believer is the dealing of a father into a son.
Basi kila kazi ambayo Mungu anafanya kati yake na muumini ni biashara ya mtu na mtoto wake.
Hallelujah. So they
Nishwa ndani ya Yesu Kristo.
And it is only Christ that is your mediator.
Na ni Kristo pekee ambaye ni mtetezi wako.
He is your mediator to the Father.
Ni mtetezi wako kwa Baba.
Hallelujah. He is the only one that comes in between you and the Father.
Ni yeye tu ambaye huja katikati yako na Baba.
So if we want to know the attributes of a father,
Basi tukitaka tuelewe matendo ya Baba,
then we look at Christ.
basi tunamtazama Kristo.
That is why Paul says, he speaks to his children and he tells them, follow me as I follow Christ.
Ndio maana Paulo anasema, anazungumza na wanawake na anawaambia, nifuateni ninapomfuata Kristo.
In other words, the attributes you see in me,
Kwa maneno mengine, matendo ambayo nayaona ndani yangu, tabia
tabia, hallelujah, are the same attributes I see in Christ.
ni zile zile ambazo ninaziona ndani ya Kristo.
And we know what Jesus said.
Na unajua Yesu anasema nini?
All that I do is what I see my Father
Kila kitu ambacho ninakifanya ni kile ambacho ninaona Baba akifanya.
doing. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord. So we have a people
Basi tuna watu
that are people of God.
ambao ni watu wa Mungu.
Amen. A people of God.
Watu wa Mungu
They are just there.
wako tu pale.
The only relationship they have with God is because God created them.
Mahusiano tu baina yao na Mungu ni kwamba Mungu aliwaumba.
Some of them don't even recognize that it is God who created them.
Wengine wao hata watambui kwamba ni Mungu aliwaumba.
And that is the end of their relationship.
Na huo ndio mwisho wa mahusiano yao.
Hallelujah. But there are these other people that are called by the name of Jesus, by the name of the Lord.
Lakini kuna hawa watu wengine ambao wanaitanishwa na jina la Bwana.
Why? Because in them they are not just created by him, but they carry his identity.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yao hawajaumbwa tu na yeye, lakini wanabeba utambulisho wake.
Hello? They carry his identity.
Wanabeba utambulisho wake.
They bear his name.
Wanabeba jina lake.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. Peter grew as a disciple
Petero alikuwa kama mfuasi kufanyika kuwa mwana.
to become a son. That is why when Jesus was being crucified,
Ndio maana Yesu alipokuwa anasulubiwa,
people approached Peter
watu walienda kwake Petero na wakamwambia, kwa nini unajificha?
and they told him, why are you hiding? Because even the way you are walking, man,
Kwa sababu hata jinsi ambavyo unatembea, unatembea kama yeye.
you are walking like him. So in other words,
Basi kwa maneno mengine,
Peter is one disciple that Jesus loved and Jesus also rebuked most.
Petero ni mfuasi mmoja ambaye Yesu alimpenda na pia Yesu alimkemea sana.
But Peter entered into what do we call it? Into a space that was not occupied by other disciples by becoming a son.
Lakini Petero aliingia katika nafasi nyingine ambayo wafuasi wengine hawakuwa wameingia, nafasi ya kuwa mwana.
So when they came to arrest Jesus,
Basi walipokuja kumkamata Yesu,
what Peter was doing,
kile ambacho Petero alikuwa anakifanya,
he was acting as a son.
alikuwa anajifanya kama mwana.
When he pulled out his sword,
Alipotoa mkuki wake,
he was protecting the Father.
alikuwa anamlinda Baba.
Hallelujah. The Bible says, blessed is a man
Haleluya. Biblia inasema amebarikiwa yule mtu.
whose quiver is full of them. Hallelujah. Why? Because his sons will contend with the enemies at the gate.
Kwa nini? Kwa sababu wanawake watapigana na adui pale katika malango.
So this man Peter
Basi huyu mtu Petero alifanyika mwana.
became a son. And that is why we see in Matthew 16,
Na ndio maana tunaona katika Mathayo 16,
when Jesus is asking,
wakati Yesu anauliza
who do people say that I am?
watu wanasema mimi ni nani?
Hallelujah.
Haleluya.
Can I tell you something?
Niwaambie kitu,
Spiritual fatherhood is perceived.
ubaba wa kiroho unahisika.
Hello.
Who do people say that I am?
Watu wanasema mimi ni nani?
Some Elisha, some Elijah, some say you are the prophet of the old, some say you are whatever.
Wengine Elisha, wengine Eliya, wengine wanasema ya kwamba wewe ni nabii wa zamani.
Then Jesus asked all of them,
Kisha Yesu akawauliza wote, lakini nyinyi
but you, who do you say that I am?
mnasema mimi ni nani?
A son arose with a revelation because he had perceived that in this man there is a father.
Mwana akainuka na ufunuo, kwa sababu alikuwa amehisi ya kwamba ndani ya huyu mtu kuna baba,
He carries the heart of a father.
anabeba roho ya baba.
And he said, you are Christ, the Son of the living God.
Na akasema, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu anayeishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Then the Bible says Jesus told him,
Kisha Biblia inasema Yesu akamwambia,
flesh and blood
mwili na damu
has not revealed this to you,
hazijakufunulia hili,
but what? My Father
lakini Baba yangu juu mbinguni.
in heaven. In other words, you have become a son by perceiving a father.
Kwa maneno mengine, umefanyika mwana kwa kumhisi Baba.
Then he told him this, because of this, hallelujah, I will build my church
Basi akamwambia hivi, kwa sababu ya hili nitajenga kanisa langu juu ya hili mwamba.
on this rock. I will build my church, and the gates of hell
Nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataishinda.
shall not prevail. Hallelujah. Then he said this, I have given you now power
Kisha akasema, sasa hivi nimekupatia nguvu
that whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
ya kwamba unachokifunga duniani kitafungwa mbinguni.
It was a conversation of a father and a son.
Ilikuwa mazungumzo ya baba na mwana,
It was not a conversation of a new convert
hayakuwa mazungumzo ya mtu ambaye ameokoka tu
or just a believer and the Messiah.
au muumini tu na Mesia.
No, it is the Father who was speaking through Jesus.
Hapana, ni baba ambaye alikuwa anazungumza kupitia Yesu,
And he was talking to a son
na alikuwa anazungumza na mwana
that upon this rock now,
ya kwamba juu ya huu mwamba sasa,
hallelujah, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail.
juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayataishinda.
And from now henceforth, I have given you power and authority that whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
Na kutoka sasa kuendelea, nimekupatia nguvu na mamlaka ya kwamba unachokifunga duniani kitafungwa mbinguni, unachofungua duniani kitafunguliwa mbinguni.
Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, a son is a witness of a father.
Sasa mwana ni shahidi wa baba,
Sonship is witnessing.
uwana ni kushuhudia.
I do what I see my father doing.
Ninafanya kile ambacho naona baba akifanya,
I say what I hear my father say.
nasema kile ambacho baba anakisema.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Turn to your neighbor, ask your neighbor, who do you look
Muulize jirani, unamtazama nani?
like?
Unafanana na nani?
Look at them in the first ask them, who do you look like?
Waulize unafanana na nani?
I know some of you are answering, I look like my father.
Najua wengine wenu mnasema ya kwamba nakaa kama baba yangu.
Praise the name of the Lord. Listen, you look like your father because you are a witness
Sikiza, unafanana baba yako kwa sababu wewe ni shahidi ya baba yako.
of your father. Hallelujah.
Haleluya.
A father is a source.
Baba ni chanzo,
Ni chanzo. But a son is a witness to that source.
lakini mwana ni shahidi wa hilo chanzo.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Hallelujah. A son is a seed.
Mwana ni mbegu.
Is this a seed? No. A son is a seed, right? Is a seed
Mwana ni mbegu
of a product.
ya matokeo.
Hallelujah. That is why you cannot separate fatherhood and sonship.
Ndio maana hauwezi tenga ubaba na wana,
Because where there is seed, there is fruit.
kwa sababu palipo na mbegu kuna matunda.
Where there is fruit, there is plant.
Palipo na matunda basi kuna mmea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Amina.
Hello. So in other words, it is inseparable.
Basi kwa maneno mengine haiwezi tenganishwa.
Now we have been made one with Christ.
Basi tumefanyika mmoja na Kristo
As we read in the scripture.
kama tulivyosoma katika andiko mstari wa 9
You read verse 9 of Romans chapter 8, that we have been made one with him.
wa Warumi 8, ya kwamba tumefanyika mmoja na yeye.
In other words, he took us from slavery,
Kwa maneno mengine alituchukua kutoka kwa utumwa
made us one with him,
akatufanya mmoja na yeye,
then presented himself before the Father.
kisha akajionyesha mbele ya Baba.
Let me go deeper. Listen.
Niende ndani.
He took you.
Alikuchukua,
Can I use this bottle? Hallelujah. This is him.
huyo ni yeye,
Naweza chafua hii maji. Si tutanunua ingine. Maji itatushinda kununua. Haiwezi, si ndio? Amen. Now this is him, Christ.
huyo ni yeye Kristo,
Hallelujah. With the fullness of God in him.
na utele wa Mungu ndani yake.
We were outside God.
Tulikuwa nje ya Mungu,
We were outside the presence of God.
tulikuwa nje ya uwepo wa Mungu,
We were not regarded as sons and children of God.
hatukutambulika kama wana wa Mungu,
We were not worthy to appear before the Father.
hatukuwa tunastahili kutokea mbele ya Baba,
And even if we appear, we don't appear as sons.
na hata tukitokea hatutokei kama wana,
We appear as a people of God.
tunatokea tu kama watu wa Mungu.
Now when Jesus came, he came in himself and in the fullness of the Father.
Basi Yesu alipokuja alikuja ndani yake na ndani ya utele wa Baba, kisha akatuchukua.
Then he took us. This is you and me.
Huyo ni wewe na mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
He kept us in him.
Akatuweka ndani yake,
Then he sealed with the blood.
kisha akaifunga na damu,
Hello. So that when he presents himself before the Father,
ili akijionyesha mbele ya Baba
you will not be seen, but he will be seen.
hautaonekana, lakini yeye ataonekana.
Hallelujah. If you're not careful enough, you will not see anything here.
Haleluya. Ikiwa hauko makini hauwezi ona kitu hapo ndani,
You will not see even there is something here.
hauwezi hata ona kuna kitu ndani.
What you see is a bottle of water, right?
Unachokiona ni chupa ya maji.
Hallelujah.
Haleluya.
So we were grafted in him.
Basi tulibandikwa ndani yake,
Hallelujah. So that when God wants to bless you,
ili Mungu akitaka kukubariki
he does not look at you because you are full of weaknesses.
hakutazami wewe kwa sababu umejawa na udhaifu.
Hello. If God wanted to bless us according to our righteousness,
Mungu angetaka kutubariki kulingana na uhaki wetu,
oh yeah, none of us will be blessed.
basi hakuna yeyote ambaye angebarikiwa.
True or false? Hallelujah. If Jesus comes here and asks, who is righteous amongst you?
Yesu akija hapa alafu aulize nani mwenye haki hapa kati yenu?
None of us.
Hakuna yeyote.
So he took us with our unrighteousness.
Basi alituchukua na kutokuwa na haki kwetu,
He grafted us in him.
akatubandika ndani yake.
That is why Paul says in Acts, I think 17 there,
Ndio maana Paulo anasema katika Matendo ya Mitume nafikiri 17 kwamba ndani yake ninaishi, ndani yake natambaa,
that in him I live, in him I move, in him I have my being.
ndani yake ninaomba langu.
Where he goes, I am there.
Anapoona nipo pale,
Whatever he does, I am there.
anachofanya niko pale.
Hallelujah. So I am, you as a believer, you are walking in him.
Haleluya. Basi wewe kama muumini unatembea ndani yake,
The price has been paid already.
tayari dhamana ishalipwa.
There is no any other sacrifice that is bigger than the blood of Jesus.
Hakuna dhabihu ingine ambayo ni kuu kuliko dhabihu ya damu ya Yesu.
He sealed our relationship with the Father
Alitia muhuri mahusiano yetu na Baba
by shedding his own blood, so that your blood
kwa kutoa damu yake mwenyewe, ili damu yako, hiyo damu yako
will become null and void.
Itakuwa si ya maana.
When it comes to the presence of God,
Ikifika katika uwepo wa Mungu, anakutazama, Anamuona Yesu,
He looks at you, He sees Jesus. He sees the blood of Jesus in front of him.
anaona damu ya Yesu mbele yake,
And he becomes merciful.
Na anakuwa na rehema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why? Because the Father cannot destroy the Son.
Kwa nini? Kwa sababu Baba hawezi haribu mwana.
Because of many reasons
Kwa sababu ya sababu mingi
that we are going to mention maybe.
ambazo tutazitaja labda.
He cannot destroy the Son.
Hawezi mharibu mwana.
So if you are hidden in the Son, you have become now a son of God.
Basi ikiwa umefichwa ndani ya mwana, basi umefanyika mwana wa Mungu.
So you cannot, you listen, his judgment
Hukumu yake
cannot reach you.
haiwezi kukufikia.
Why?
Kwa nini?
Because it is Christ that has taken the judgment.
Kwa sababu ni Kristo ambaye amechukua hukumu.
Whatever you are supposed to be judged with,
Kile ambacho ulipaswa uhukumiwe,
hiyo hukumu imechapa hii chupa, imechapa Yesu. Halo, imepiga Yesu. Wewe uko ndani, uko sawa. Sijui kama mnanipata. You are well, you are fine, you are okay. Even your righteousness is not yours. You carry the righteousness of Christ.
Upo sawa, hata uhaki wako sio wako, unabeba uhaki wa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are supposed to remain in him
Basi tunapaswa tubaki ndani yake
so that we become witnesses of the Father.
ili tufanyike shahidi wa Baba.
I don't know if I put it well. Praise the name of the living God. When we remain in him,
Tunapobaki ndani yake
we get his attributes.
Tunapata tabia zake.
Now, we begin to be like him.
Tunaanza kuwa kama yeye.
Hello? He is and he carries the attributes of the Father.
Yeye ndiye na anayebeba tabia za Baba.
So you become a son of God.
Basi unafanyika mwana wa Mungu.
Hallelujah. The Bible says in John chapter 1 verse 12, we have read there,
Tumesoma Yohana 1:12
that as many as those who believed, who have believed in him,
ya kwamba kwa wengi wale ambao wamemwamini yeye
have been given power to become.
Wamepewa nguvu ya kufanyika.
They have not been made sons of God. They have been given power to become.
Hawajafanyika wana wa Mungu, bali wamepatiwa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu.
Nguvu, aha, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Becoming is a process.
Kufanyika inachukua wakati.
That is where deliverance comes in.
Hapo ndipo kukombolewa inakuja.
Hello? Today, you are delivered from lies.
Leo unakombolewa kutokana na kudanganya.
Tomorrow, you are delivered from gossip.
Kesho unakombolewa kutokana na masengenyo.
It is through deliverance that we grow up spiritually.
Ni kupitia kukombolewa ambao tunakuwa kiroho.
And the more you grow as a son,
Na zaidi unavyokuwa kama mwana,
the more God begins to trust you with many things.
zaidi Mungu anavyokuamini na vitu vingi.
There are people here, if you are given a Mercedes right now, your head will blow off.
Kuna watu hapa hivi ukipatiwa Mercedes sasa, kichwa chako kitaharibika.
Blow off. In fact, you will not know what to do with it. The finality of the matter is you will sell it. Because you don't know its importance.
Mwishowe itabidi umeiuza kwa sababu hujui muhimu yake.
Right? So sometimes there are things God does not give you because he is waiting for you to mature as a son.
Basi wakati mwingine kuna vitu ambavyo Mungu hakupatii kwa sababu anasubiria ukue kama mwana.
Galatians, I think it's chapter 3. The Bible says that as long as the heir is a child,
Wagalatia 3 Biblia inasema ya kwamba japo ikiwa kila
as long as
mradi mrithi ni mtoto,
ni mtoto, he will not be given that inheritance.
hatapewa urithi.
But when he matures,
Lakini anavyokuwa,
that inheritance will be taken from us, The slaves
Urithi utatolewa kwa watumwa
and be given to this son
na mwana apatiwe, kwa sababu amekuwa.
because they have matured. Turn to your neighbor, tell your neighbor, you are a witness to the Father.
Mwambie jirani, wewe ni shahidi wa Baba.
Tell them you are a witness of the Father.
Wewe ni shahidi wa Baba.
Praise the name of the living God. Hallelujah. So we cannot be separated from him.
Basi hatuwezi tenganishwa kwake.
Now, there are things that define sonship.
Basi kuna vitu ambavyo vinafafanua kuwa mwana.
I don't know if I call them attributes or I call them characteristics or what, but there are things that define sonship.
Ni vitu ambavyo vinaonyesha uwana.
Number one
Cha kwanza,
is sons build their family name.
wana hujenga jina la familia yao.
Sons are builders of their family name.
Wana hujenga jina la familia yao.
Listen, every family has a name.
Kila familia ina jina.
If I come to your home,
Nikija nyumbani kwenu,
even if I don't know where it is,
hata kama sijui iko wapi,
but I know the name of that family,
lakini ninajua jina la hiyo familia,
because fathers carry a name
kwa sababu baba hubeba jina
and sons walk with that name.
na wana hutembea na hilo jina.
So even if I don't know where exactly it is,
Basi hata kama sijui ni wapi kabisa,
as long as I know the name of that home,
mradi najua jina la hiyo nyumba, jina la familia, nitauliza tu
the name of that family, sorry, I will just ask. And they will tell me, where you are going is there.
na wataniambia unapoenda ni pale.
Why? Because there is a name that preserves that family.
Kwa nini? Kwa sababu kuna jina ambalo linaonyesha hiyo familia.
So the work of sons, the sons preserve the name of their family.
Basi kazi ya wana, wana hutunza jina la familia.
They don't only preserve, but they also protect.
Hawaweki tu, lakini pia wanaitunza.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So everywhere that they are,
Basi kila mahali ambapo wapo,
the family name is known.
jina la familia inajulikana.
Why? Because the father, I told you last Sunday that the father or a father gives identity.
Kwa nini? Kwa sababu niliwaambia kwamba baba anapeana utambulisho.
It is for you as a son to preserve that identity.
Ni kwako kama mwana utunze ile kitambulisho,
Why? Because the same identity will be passed on to your generation.
kwa sababu huu utambulisho bado utaupeana kwa kizazi chako.
So God as a father has given us an identity
Basi Mungu kama baba ametupatia kitambulisho kupitia Kristo Yesu.
through Christ Jesus. The Bible says he has been given a name above every other name,
Biblia inasema ya kwamba amepewa jina zaidi ya majina yote,
that every knee shall bow and every tongue confess that he is the Lord.
ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ndiye Bwana.
So the same name has been passed to us,
Basi jina hilo limepeanwa kwetu, ya kwamba kila mahali ulipo watu watajua ya kwamba unabeba Kristo.
that where you will be, people will know that you carry Christ. You don't need to explain yourself.
Hauhitaji kujieleza.
Sometimes you don't need to even testify.
Nyakati zingine hata huhitaji kushuhudia.
Why? Because the way you are,
Kwa nini? Kwa sababu unavyokaa,
even Satan knows
hata shetani anajua
that this one belongs to the Father.
ya kwamba huyu ni wa Baba.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When Jesus began his ministry,
Yesu alipoanza huduma yake,
and the Bible says he was led by the Spirit into the wilderness to fast and pray.
na Biblia inasema kwamba alielekezwa katika jangwa na Roho Mtakatifu akaombe na kufunga.
And after 40 days,
Na baada ya siku 40
the devil appeared
shetani akatokea
and began tempting Jesus.
na akaanza kumjaribu Yesu.
Listen, what the devil wanted from Jesus
Kile ambacho shetani alitaka kutokana kwa Yesu
is to get out his identity.
ni kuondoa kitambulisho chake.
That is why he told him, if you are the Son of God, do this.
Ndio maana alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu.
So it was not, Satan did not come to test his divinity.
Basi shetani hakuja kujaribu uungu wake.
Hallelujah. He came to test his sonship.
Hallelujah.
Alikuja kujaribu wana wake.
Every test you pass through as a believer
Kila jaribu ambalo unapitia kama muumini
is a test of sonship.
ni jaribu la wana.
Are you going to stand as a son?
Utasimama kama mwana
Or you are going to sell your inheritance
au utauza urithi wako
and give out your birthright
na upatiane haki yako ya kuzaliwa kwa mkate?
by bread? Hello? Everything that, listen, listen. Every wilderness,
Sikiza, kila jangwa
every wilderness is a platform of bringing and manifesting our sonship.
ni pahali pa kuleta na kuonyesha wana wetu,
And many sons fail in the wilderness.
na wana wengi huanguka katika jangwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Am I teaching you something?
Yes, sir.
Praise the Lord. Sons will build their family name.
Wana watajenga jina lao la familia.
So Jesus knew the identity and the name that he carries.
Basi Yesu alijua kitambulisho na jina ambalo analibeba.
There is God in him.
Kuna Mungu ndani yake.
And he said, it is written.
Na akasema imeandikwa.
In other words, my Father has said,
Kwa maneno mengine, baba yangu amesema,
and I will go with what my Father has said.
na nitaenda na kile ambacho baba yangu amesema.
So I am not going to lose my sonship
Basi sitapoteza wana wangu kwa sababu ya masauti.
because of voices. Voices come
Masauti huja
to speak against sonship
kuzungumza kinyume na wana,
so that that identity disappears.
ili huo utambulisho upotee.
And you know, when you lose identity,
Na unajua ukipoteza kitambulisho,
when identity is gone,
ikiwa kitambulisho kimepotea,
when that name is gone,
ikiwa hilo jina limepotea,
you will eat with pigs.
utakula na nguruwe.
That is why the lost son, he is not just a lost son. What he lost was the name of his father.
Ndio maana mwana mpotevu hakupotea tu. Kile ambacho akilipoteza ni jina la familia.
That is why the Bible says when he came back to his senses,
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba alipojikujia akajiambia.
he said to himself, hallelujah. Saa ingine ni mzuri kujihubiria. Si ndio? Saa ingine unakaa chini unafungua Biblia unafanya nini? Mpaka unasema hallelujah, amen. This man preached to himself and he said to himself,
Huyu mtu akajihubiria na akajiambia,
I will go back to my father.
nitarudi kwa baba yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I will go back to my father.
Nitarudi kwa baba yangu.
And when he went back to the father, he was given three things.
Na aliporudi kwa baba, alipatiwa vitu vitatu.
Hello? One, he was dressed or clothed with a robe.
Cha kwanza, alivalishwa
Robe. These three things, I call them the identity of a son. Alivalishwa vazi. Robe ni vazi tu. Bwana Yesu asifiwe. So he was clothed with a robe.
Basi alivalishwa vazi.
A robe signifies cover.
Hilo vazi lilionyesha kufunikwa.
So when he came back to the father,
Basi alipomrudia baba,
he came back to cover.
alirudi kwa funiko.
And now he was covered.
Na sasa alikuwa amefunikwa.
That is why his elder brother,
Ndio maana akawaambia ndugu zake,
even if the elder brother was annoyed,
hata yule ndugu mkubwa hata kama alikasirika, hajafanya chochote,
alikasirika, he will do nothing. Why? Because this one is already covered.
kwa sababu huyu tayari amefunikwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sons enjoy the covering of the Father
Wana hufurahia kufunikwa kwa baba
when they come back to their senses.
wakijirudia.
Hello. You as a son of God,
Wewe kama mwana wa Mungu,
God has covered us
Mungu ametufunika
with the robe of righteousness.
Na vazi la uhaki.
You read Revelation 19.
Ukisoma Ufunuo 19,
He has covered us with the robe of righteousness,
ametufunika na vazi la uhaki
so that his righteousness can protect us from condemnation, the condemnation and the betrayal and the accusations of the devil.
ili uhaki wake unaweza tutunza kutokana na hukumu, hukumu na kukataliwa na kunenewa kwa shetani.
We are covered.
Tumefunikwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are covered.
Tumefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah. The second thing
Kitu cha pili
that the lost son was given
ambacho mwana mpotevu alipatiwa
was a signet ring.
ilikuwa ni pete.
That ring was a symbol of authority.
Hiyo pete ilikuwa ishara ya mamlaka.
When Jesus says that I have given you power and authority,
Yesu akisema ya kwamba nimewapatia nguvu na mamlaka,
when he tells Peter that now I have given you authority
akimwambia Petero ya kwamba sasa nimekupatia mamlaka na nguvu,
and power, that whatever you bind on earth shall be bound in heaven.
ya kwamba unachokifunga duniani kitafungwa mbinguni.
Listen,
Sikiza,
fathers give sons authority.
baba hupatia wana mamlaka,
And you as a son of God, you walk in authority.
na wewe kama mwana wa Mungu unatembea katika mamlaka.
Hallelujah. Listen, nothing should threaten you.
Hakuna chochote ambacho kinapaswa kukutishia.
One, nothing from the devil should threaten your life.
Hakuna kitu cha shetani ambacho kinapaswa kukutishia.
If you knew your position in Christ Jesus,
Ikiwa ulijua sehemu yako ndani ya Kristo Yesu,
you will not be threatened by anything.
hautatishiwa na chochote.
Hallelujah.
Hallelujah.
The signet ring.
Pete.
Listen. The father doesn't carry many signet rings. It is only one.
Sikiza, baba habebi pete nyingi, ni moja tu.
And that one is given to a son who has come back to his senses.
Na hiyo hupeanwa kwa mwana ambaye amejirudia.
Hello? Bwana Yesu asifiwe. A son who has perceived that this is my father.
Mwana ambaye amehisi ya kwamba huyu ni baba yangu,
So that you walk in authority.
ili atembee ndani ya mamlaka.
Now, the authority that you walk in,
Basi mamlaka ambayo unatembea ndani yake,
we were taught yesterday about dominion.
jana tulifunzwa kuhusu
Dominion. Mamlaka.
mamlaka.
Walking in dominion.
Mamlaka.
Hallelujah. So the authority you have enables you to walk in dominion every day.
Basi mamlaka ambayo uko nayo inakusaidia kutembea ndani ya mamlaka,
And do you know what?
ndani ya utawala.
Jesus left us with a signet ring
Na unajua Yesu alituachia pete
that we can now seal.
ambayo tunaweza sasa tukatia muhuri.
That signet ring carried a seal
Hiyo pete ilibeba muhuri
that in anything that they want to make a law, the holder of the ring will just press it and that becomes a law.
ya kwamba kila mara wanapotaka kutengeneza sheria, yule ambaye ameibeba anaifinya alafu inatoa muhuri.
Anaifinya mzuri alafu inatoa muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. So Jesus left us with a signet ring.
Basi Yesu alituachia pete.
Luke chapter 10 verse 19. I have given you power.
Luka 10:19, nimewapatia nguvu.
I have given you power and authority.
Nimewapatia nguvu na mamlaka.
Hallelujah. Power and authority.
Nguvu na mamlaka tunayo.
We have it. Hallelujah. So as a son of God, you carry a signet ring.
Basi kama mwana wa Mungu wewe unabeba pete,
So you ought to walk in dominion.
basi unapaswa utembee katika utawala.
You ought to dominate.
Unapaswa utawale.
Where you are, you should be dominating.
Kila ulipo unapaswa utawale.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You should be dominating.
Unapaswa utawale.
The Bible says you are the head and not the tail.
Biblia inasema wewe ni kichwa sio mkia.
So as a son, you need to be dominating.
Basi kama mwana unapaswa utawale.
Then the third thing that he was given
Basi kitu cha tatu ambacho alipewa ilikuwa ni viatu.
were sandals. Sandals.
Viatu.
Listen.
Sikiza.
Sandals.
Viatu.
Praise the name of the living God. Now, sandals were a symbol of positions.
Viatu vilikuwa ishara ya sehemu ambayo unaimiliki.
That you were gone, you were dead, but now you are back. I am giving you sandals because you are not a servant. You are not a slave in this home. You are a son.
Ya kwamba ulikuwa umefariki lakini sasa umefufuka, umerudi na nakupatia viatu kuonyesha ya kwamba wewe sio mtumishi ama mtumwa, lakini wewe ni mwana.
You are a son.
Wewe ni mwana.
So sandals are a symbol of sonship.
Basi viatu ni ishara ya kuwa mwana.
Our positions as sons in the kingdom.
Sehemu yetu kama wana katika ufalme.
That is why Matthew 3, I think verse 11 there,
Ndio maana Mathayo 3:11, Yohana Mbatizaji anazungumza, anasema,
John the Baptist speaks and says, I honor this one,
ninamheshimu huyu,
that even his sandals
ya kwamba hata viatu vyake
I am not worthy to carry.
sistahili kuvibeba.
In other words, the position of Jesus is bigger than my baptism.
Kwa maneno mengine, sehemu ya Yesu ni kubwa kuliko ubatizo wangu,
Hello? Is bigger than the work I am doing.
ni kubwa kuliko kazi ninayoifanya.
Even if he is forcing me to baptize him,
Hata kama ananilazimisha nimbatize, lakini sehemu yake ni kuu.
but his position is bigger. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There was a man taking care of sheep and goats in the wilderness.
Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anachunga kondoo katika jangwa,
And this man had run away from Egypt
na huyu mtu alikuwa ametoroka kule Misri
because he had killed somebody.
kwa sababu alikuwa ameua mtu.
He had killed somebody in Egypt, so he ran away.
Alikuwa ameua mtu kule, basi akatoroka.
So he went and became a herdsboy.
So akaenda akafanyika kuwa mchungaji.
So he was taking care of goats and sheep, I think, and camels of another man.
Basi alikuwa anachunga kondoo na mbuzi za mtu mwingine.
But that man was also a priest.
Lakini huyo mtu pia alikuwanga ni kuhani.
Hallelujah. So this man left his position,
Basi huyu mtu aliwacha sehemu yake,
went into another position.
akaenda katika sehemu nyingine.
Now listen.
Sikiza, Biblia inasema
The Bible says, when the time came
wakati ulipokuja
for God to save the children of Israel,
kwa Mungu kuwaokoa wana wa Israeli,
he chose Moses.
alimchagua Musa.
That man is Moses.
Huyo mtu ni Musa.
Then when he met with Moses,
Kisha alipopatana na yeye,
the first thing that he told Moses is this:
kitu cha kwanza alichomwambia ni hiki: Musa,
Moses, remove your sandals,
vitoe viatu vyako,
for the place you are standing on
kwa mahali ambapo umepasimama ni patakatifu.
is holy. So this is it.
Basi hii ndio
Hallelujah. What he was telling Moses,
alichokuwa anamwambia Musa, ni kwamba Musa,
that Moses, the sandals you are wearing,
viatu ambavyo umevivaa,
the position that you are in,
nafasi ambayo upo ndani yake,
you are in a position of a herdsboy.
upo katika nafasi ya mtu wa kuchunga,
You are not supposed to be there.
haupaswi kuwa pale.
Come to my holy ground so that I sanctify you and I return you back to the position of a deliverer.
Kuja katika pahali pangu patakatifu ili nikutakase na nikurudishe kwa nafasi yako ya mkombozi.
So remove those sandals.
Basi vitoe hivyo viatu,
Get out of that position.
toka kwa hiyo nafasi.
Hallelujah. And that is what I'm telling you today.
Na hiyo ndiyo ambayo ninawaambia leo,
Get out of a position of slavery.
toka katika nafasi ya mtumwa.
You are no longer a slave.
Wewe sio mtumwa tena.
Remove the sandals of slavery.
Vitoe viatu vya utumwa,
Walk as a son of God.
tembea kama mwana wa Mungu,
Because you have the Spirit of God
kwa sababu una roho ya Mungu
and you have gotten the spirit of adoption.
na umepata roho ya
That That cries inside you every day.
Ambayo inalia ndani yako kila siku.
Abba, Father.
Aba Baba.
Abba, Father.
Aba Baba.
It's only a son
Ni mwana tu
that says Father,
ambaye husema baba,
that calls Abba.
ambaye humuita Aba.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Listen, saa zingine tunateseka ni kwa sababu tumekataa kukua wana. Tumeamua kuendelea kukua watumwa. Watumwa. Listen, when you discover and you come back to the position of sonship, God is going to align you and align your life in everything that you do, and you will become and begin living as a son.
Sikiza, ukitambua nafasi yako na ukuje katika nafasi yako, Mungu atakuunda na kukutengeneza urudi katika nafasi yako.
Hallelujah. Unaenda kazi, unafanya kazi, mahali watu wanateswa, wewe huteswi. Kwa sababu kuna wana ndani yako. Hello? Kuna wana ndani yako. There is a family in Deuteronomy 25. I think verse 9 there. They were called the family of unsandaled.
Kuna familia katika Kumbukumbu la Torati 5.
Amen. In other words, they were people that were not identified.
Walikuwa watu ambao hawakuwa wanatambulishwa.
They were people that, I mean, they were just slaves.
Walikuwa tu watumwa.
They were not sons.
Hawakuwa wana.
They are a people that moved from the position of sonship to another position.
Walikuwa watu ambao walitoka katika nafasi yao ya kuwa wana hadi kwa nafasi nyingine.
May God clothe you
Mungu na akutie nguo, vazi la uhaki.
with the robe of righteousness. I say, may God clothe you with the robe of righteousness.
Mungu akutie vazi la uhaki.
May God put upon you a ring, a signet ring of authority,
Na Mungu akuwekeze pete ya mamlaka,
that you will not fear.
ya kwamba hautaogopa.
You know, one thing that I walk with,
Unajua kitu kimoja ambacho ninatembea nacho,
that is why I'm fearless.
ndio maana siogopi.
The answer will either be yes or no.
Jibu litakuwa ndio au la.
Let it come the way it comes.
Wacha lije jinsi ambavyo litakuja.
Hallelujah. Why? Because the devil introduces fear in you
Kwa nini? Kwa sababu shetani huleta uoga katika ndani yako
so that you become a slave.
ili ufanyike kuwa mtumwa.
Kata. Refuse. Praise the name of the living God. Refuse. So sons build their family name.
Basi wana hujenga jina la familia yao.
Hallelujah. I want us to stop there.
Nataka tusimamie hapo,
Then we will continue.
kisha tutaendelea.
Because the day you discover your position as a son in the kingdom,
Kwa sababu siku ambayo utatambua nafasi yako kama mwana katika ufalme
and you will perceive God as your father,
na mhisi Mungu kama baba yako,
there are battles you will not fight,
kuna vita ambavyo hautapigana,
because God will fight for you.
kwa sababu Mungu atakupigania.
Most of us go to God as slaves.
Wengi wetu huenda mbele ya Mungu kama watumwa.
Hallelujah. Even our prayers.
Hata maombi yetu
Sometimes we pray like slaves.
nyakati zingine tunaomba kama watumwa.
Hello, unajua mtumwa ndo anaendanga anaomba, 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 anaomba na slaves are not relationship oriented.
Watumwa hawana uhusiano.
They don't pray that prayer of, the way I can ask my wife for something is not the way I can ask you for something.
Unajua jinsi ambavyo naweza nikamuuliza mke wangu kitu, sio jinsi ambavyo naweza nikakuuliza wewe kitu.
Huyu naweza mwambia nipe na atanipatia. Right? Naweza mwambia nipe maji na atafanya nini? Because of the relationship. But I cannot go to Elder Namai and tell Elder Namai nipe maji.
Lakini sisi nenda kwake alafu nimwambie nipatie maji.
Anaweza niuliza na kupatia kama nani? Rise up on your feet.
Nakupatia kama nani?
Nani?
Lakini kumwambia nisaidie atanisaidia.
Yeah.
All right?
Yes.
Have we learned something? Just lift up your hands and just thank God. Mwambie tu Bwana ni asante kwa sababu.